بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، بإذن الله تعالى tulikuwa tukizungumzia fadhila na ubora ya ilmu katika Ijumaa iliyopita. Leo biidhnillahi taala tutazungumzia kuhusu kutafuta ilmu, kujifundisha ilmu, kuzidisha ilmu. Sababu ikhwata al-iman, hakuna mtu yeyote duniani amekamilika, wala hakuna mtu yeyote duniani ametosheka na ilmu. Kalla, kama yaqulu Allah wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ukipata manachoni ambaye Allah jalla wa ala amemjalia ilmu, utapata mwenye atamzidi, na huyu mwenye amemzidi mwenzake, ukienda utapata kuna mwingine amemzidi ilmu. Basi ilmu ina mwanzo tu, lakini haina mwisho. Kama yaqulu baadhi alhukama, alilmu min almahdi ila allahd. Kutokea tu wewe duniani, kuchomoka tu kuona dunia, ndio unaanza kujua. Utaanza kujua kuna bingu hata kama ni mtoto. Utaanza kujua kuna ardhi, utaanza kujua kuna madirisha, kuna mamilango, kuna wanadamu, kuna wanyama. Kisha unakuja katika ilmu ya dini, unaanza kujua Allah jalla wa ala, kuna Mungu mmoja. Utaanza kujua wewe mtume wako ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unapelekwa madrasa, unaanza kujifundisha kuandika, utaanza kufundishwa masura kadhaa ya Qur'an, unaenda kujifundisha tafsiri al-Qur'an pamoja na maelezo ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unaingia ndani ya bahri al-ilm. Ukiendelea kuchambua unaweza kufa, kuondoka duniani. Inawezekana kuna baadhi ya milango ya ilmu bado haujafikia, na ujue miaka 30, 40, 50 uko tu ndani ya ilmu.
Unatoka hadi kuanzia kitabu hadi kitabu nyingine, unaingia hii, unatoka hadi nyingine, unatoka katika hii masail unaingia masail nyingine, utajipata ya kwamba wewe bado haujakamilisha mwisho wa ilmu. Idhan ikhwata al-iman, muhimu ni nini katika khutba hii yetu ya leo? Muhimu na lengo ni kujifundisha, na kila mmoja Allah Jalla wa Ala amempatia talent, na Allah Jalla wa Ala amegawa wakati. Kuna mwenye ako na wakati nyingi na kuna mwingine hana wakati isipokuwa kidogo. Kwa ile wakati kidogo we kama uko nayo tumia, na yule ako na wakati nyingi sana ako nayo kutafuta ilmu tumia, na kila mmoja hata kuja kuwa zero. Itakuwaje wakati ameambiwa khairul anbiya wa imamur rusul wa khatamuhum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alimwambia, sema Muhammad, wa qul rabbi zidni ilma, e Mwenyezi Mungu unizidishie ilmu. Allah anamuongelesha mtume wetu mpenda wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndio wahi inamshukia, mwalimu wake ni Jibril alayhi salatu wassalam, habari yote anajua. Allah jalla wa ala amempa ilm, akampa malakun muwakkalun biilmi au bitalimi, akampa Mwenyezi Mungu malaika wa kumfundisha Nabii Muhammad. Pamoja na hiyo anamwambiwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sema Muhammad, ewe Mungu wangu unizidishie ilmu, ewe Mungu wangu unizidishie ilmu. Katika sura ya 20 aya yake 114. Sisi watu ya kawaida lazima tutafute ilmu. Je, nikifanya vipi ndio nipate ilmu? Nataka kujua nianzie wapi, nataka kujua nifanye nini. Na mara nyingine mimi nafanya bidii ya kujua lakini sina fahamu, nitafanya vipi? Nina kasoro gani? Unapata natoa time, unapata foni yangu nimeijaza Qur'an, ninapata kuna mawaidha nyingi sana lakini sisikilizi. Chanzo ni nini? Mara nyingine naisikiliza lakini sifahamu shida ni nini. Ikhwatal iman, Allah jalla wa ala ameshatuambia watu wote ulimwengu nzima, Mwenyezi Mungu amewaambia na akawaeleza maneno moja ambaye kwamba amemwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu chanzo ya dini yetu, muanzo ya ilmi yetu ni iqra, soma. Soma. Unasoma nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma jina wa Mungu wako ambaye kwamba ni mkarimu, ambaye amekuumba wewe. Sababu hii ilmu ambaye kwamba unajifundisha kwa sababu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, si kwa sababu ya kujigamba ama kujiona ama kujifakhiri we ni mjuzi, we unajua sana. La, unajua ili ujue Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Unajua Mwenyezi Mungu vipi tabaraka wa taala? Unamjua ukifuata amri zake na ukiwacha makatazo yake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah jalla wa ala anasema katika sura ya pili aya 282, wattaqullah, ogopeni Allah tabaraka wa taala, mcheni Allah tabaraka wa taala. Ukimcha Mwenyezi Mungu, Allah amekuahidi wa yuallimukumullah, naye yeye atawafundisheni. Ukishamcha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, uachane na maovu, Ukimcha Allah tabaraka wa taala uachane na maasi. Ukimcha Allah tabaraka wa taala uachane na kusengenya. Ukimcha Allah tabaraka wa taala uache uongo, uingie katika laini ya kumcha Allah. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amekuahidi ya kwamba yeye atakufundisha. Aya iwe zito iwe ngumu, atalainisha, itaingia moyoni mwako. Ahadithi ziwe ni refu ziwe ni fupi, ukishaanza kusoma Allah jalla wa ala ataisahilishia wewe. Shart ni kumcha Allah tabaraka wa taala, ni kujifundisha hii ilmu kwa ajili ya kumjua Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kuifanyia vitendo. Tutachukua baadhi ya hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza inasimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man kharaja fi talabi alilm, atakayetoka kwa ajili ya kutafuta ilm, kana fi sabilillah, atakuwa ni kama kana kwamba yako katika jihad, katika njia ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, hatta yarji, mpaka arudi. Umetoka kutafuta ilmu. Hadithi kama hii inawapatia morali, inawapatia nguvu, inawapatia nia, inawapatia azima na azma wanafunzi ambao kwamba wanaenda kujifundisha, wanatoka mjini mwao hani wanaenda mji mwingine, wanakaa katika baridi, wanakaa katika madrasa, wanajifundisha ilmu ya kisheria, kana kwamba wao ni kama kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala, huku wanajifundisha ilmu. Thawabu ya ilmu ni kando, kila aya na kila hadithi ambazo wanajifundisha thawabu yake ni kando, daraja yake ni kando. Pamoja na hiyo wanapata daraja nyingine ya aljihadu fi sabilillah, wanapata daraja ya wenye wako katika vita ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Sababu innahum fi ribati ilmi, sababu wao wamejifunga katika kujifundisha ilmu ya kidini, ilmu ya kisheria, ilmu ya kujua Allah tabaraka wa taala. Hadithi inasimuliwa na Tirmidhi, ni hadith hasan. Hadithi ya pili, Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu wa ardah anasimulia ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qal, mtume anasema, man ghada ila almasjid, atakayeenda asubuhi katika masjid, la yuridu illa an yataallama khaira, anaenda na haendi illa kwa ajili ya kujifundisha tu. Unaelekea masjid, lengo yako ni kutafuta ilmu. Unaamuka asubuhi, ni baridi, ni giza, hakuna watu, unatembea, unaenda kwa sababu unajua ya kwamba kuna aya inasomwa pale, kuna hadithi inaendelea pale, kuna kitabu inasomwa pale asubuhi. Wewe unaenda kwa ajili ya kusali jamaa. Lengo ya pili kwa ajili ya kujua hiyo ilmu isikupite. Kuna ustadh asubuhi anasoma kitabu fulani, unaenda kuisikiliza hadithi kama hiyo. Au yuallimu, au wewe ni ustadh, wewe ni sheikh, unaamuka asubuhi, unaoga maji baridi, naam, maybe uko na familia, kisha unaenda ndani ya masjid, maybe hiyo masjid ni mbali, unaenda kufundishana. Kana lahu kaajru hajjin hajjuhu tamma au tamman hajjatuhu. Katika riwaya nyingine anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu ambaye kwamba anaenda kutafuta ilmu na huyu alim ambaye anaenda kufundisha, basi wanapata thawabu ya mwenye kuhiji, haji yao ni tamu.
Wanapata thawabu ya mtu ambaye kwamba ameenda haji na haji yao ni tamu. Naam, idhan hiyo ni thawabu kubwa sana ikhwata al-iman, si mchezo. Muislamu aende ajifundishe ilmu ya kisheria, dini ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, sababu thawabu kama hii ndio inapatikana ndani yake. Mtu analia, ye ni maskini, mali yake haimtoshi kwenda haji. Ikhwata al-iman, kuna haji nyingine ndogo, kuna thawabu ambayo kwamba unapata nyingine ya kwenda kujifundisha ilmu. Enda ujifundishe ilmu. Ya kwanza unapata nuru ya ilmu. Ya pili, kila khutwa unatembea unaandikiwa thawabu nyingine, Allah Jalla wa Ala anakupunguzia nayo madhambi. Pamoja na hiyo hilo salatul jamaa unapata thawabu yake. Pamoja na hiyo hiyo ilmu unaisikiliza ni mwangaza. Pamoja na hiyo, kama lengo yako ni ile kutafuta ilmu, unapata thawabu ya mtu ambaye kwamba amehaji na haji yake ni kamil, haj mabrur, haji ambaye kwamba hauna ulagai ndani yake, haina haram ndani yake, haina mabaya ndani yake, haji ambaye kwamba imekamilika. Hadithi hiyo ni sahihi, imesimuliwa na Tabarani rahimahullahu ta'ala alayhi. Ikhwat al-iman, hadithi ya tatu inasimuliwa na Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu wa ardah, anasema ataina an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa nahnu shababa mutaqaribun, tumemkujia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati tulikuwa vijana ambao tunakaribia umri. Vijana, tulikuwa vijana kama 5 7, tulikuwa vijana ambao vijana hawa umri yetu inakaribiana, tuko arika. Faqamna indahu 20, tukakaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam 20 lailatan, usiku 20, 20 days tunakaa ndani ya masjid, tunajifunga, tunajifundisha, tunauliza, tunajibiwa na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fadhanna, Mtume akadhani baada ya siku 20, anna ishtaqna ahlana, sisi tumewamis watu wetu nyumbani, sisi tuko na hamu ya kwenda nyumbani. Wasaalana amman tarakna, akatuuliza tumewawacha kina nani, fi ahlina, tuliwawacha kwa ahli yetu kina nani. Mko na familia, mko na watoto, mko na majukumu, huku nyumbani muliachia kina nani? Fa akhbarnahu, tukamweleza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakana, Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallam raqiqa, moyo wake ilikuwa mepesi. Rahiman, alikuwa mhurumaji sana sana, anahurumia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiona bin Adam ambaye kwamba ako na shida, ilikuwa roho yake ni mepesi sana. Anasikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huruma iliyo juu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kapata huruma juu ya hawa masahaba ridwanullahi alayhim ambao wameishi na yeye katika masjid wake siku 20 usiku na mchana, wanajifundisha kalima ya la ilaha illa Allah na mafundisho yake, wanajifundisha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na tafsiri yake, wanajifundisha ahadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ufahamu wake. Akawauliza, kina nani mmewacha nyumbani? Wakawaeleza, tuko na bibi, tuko na watoto, tuko na hivi, tuko na mali, tuko na nini. Akawahurumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema, irji'u ila ahlikum, rudini manyumbani yenu, fa'allimuhum, Muwafundishe haya mambo ambayo kwamba nimewafundisha. Mlikaa siku 20. Kuna wengine wanaweza kaa zaidi ya hii siku 20, hata wanaweza kaa na Nabii Muhammad sallam miaka moja, miaka mbili, lakini Mtume sallam akajua wakikaa hapa ilm, naam, ni faradhul ain, ni kitu ambayo kwamba ni lazima juu ya Muislamu kujifundisha. Pamoja na hiyo, jukumu la ahli wako, jukumu la watoto wako, jukumu la familia yako pia ni ahamu, ni kubwa zaidi. Akasema hapo mko sawa, mrudini nyumbani na msiende tu kukaa, mfundishe watu yenu haya ambayo kama mmeyajua. Siku 20, ikhwatal iman, hebu tuifikirie 20 days unaweza shika elimu kiasi gani? Hata kama wale sahaba ridwanullahi alaihim, mtu anaweza hifadhi sura nyingi na anaweza hifadhi hadithi nyingi, anaweza kuwa ameshika kila kitu ambaye mtume amemwambia katika hiyo siku 20, lakini inaweza fika kiasi gani? Na wewe kila siku waweza sikia aya ngapi na hadithi ngapi ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Na lengo yako ni ipi? Lengo ya wale ni kujifundisha. Mtume akawaongezea akamwambia, rudini nyumbani kwenu. Namba 2, mfundishe ahli yako haya ambayo kama umejua. Kwa hivyo ni jukumu letu, tukisikia aya na hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tuipeleke nyumbani kwa mama, tuipeleke nyumbani kwa watoto, tuwafundishe. Ya tatu, wamuruhum, waamrishe. Amrisha ahli yako, amrisha sala, amrisha ahli yako soma Qur'an, amrisha ahli yako fanya mema, amrisha ahli yako wafanye istighfar. Wamuruhum, muamrisheni. Wasallu, na msali, kama raaitumuni usallia, vile mlivyoniona nikisali, because mlikuwa siku 20 na mimi na mliniona mimi ndo nilikuwa imam nikawasalisha. Mwende mkirudi nyumbani musali namna mliniona nikisali. Wa idha hadarati salah, na akafundisha akasema, na sala inapokuja na iwe ni wakati ya sala, falyuadhin ahadukum, moja yenu aadhin. Angalia, ni watu vijana wengi, anawafundisha jukumu, anawafundisha taratibu. Kama wote wakirudi nyumbani, kila mmoja aseme mimi ndo nitaadhin, mimi ndo nitaadhin, mimi ndo nitakuwa imam. La, Mtume anafundisha vile watu wanaheshimiana. Kama kuna walimu 20 hapa wameingia katika safu, 20 wote hawasalishi, mmoja tu anasalisha, lakini wanaheshimiana kati yao. Wewe ingia, taqaddam. Hii ndio namna Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Kuna watu wako na sauti nzuri hapa, watu 10 wote hawafai kuadhin, adhana ni mmoja tu ataadhin, anaambiwa wewe leo adhin. Hiyo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema sala ikikaribia, mmoja yenu adhin, thumma liyaummakum akbarakum, kisha awasalishe mkubwa yenu katika umri. Wote wamekaa siku 20 na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wamechukua ilmu moja tu. Kama ni Quran wamechukua kiasi moja, kama ni hadith wamechukua kiasi moja. Kwa hivyo they are one level katika ilmu, walijifundisha kutoka na Nabii Muhammad sallam. Kwa hivyo kitu ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yule ambaye ni qari ndio atawasalisha. Wote mkawa ni qari, kila mtu amehifadhi Quran. Yule ambaye kwamba amechukua sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani amejua ilm ahadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amejua kwa wingi, huyu atawasalisha. Wote mko level moja. Yule ako na miaka kuwaliko ndio atawasalisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema mtu ambaye kwamba ni mkubwa yako lazima unamkarimu na unamheshimu kwa sababu ya umri wake. Hadithi inasimuliwa na Bukhari na Muslim. Hadithi ya 4, Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu wa ardhah qala, anasema Kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akatoka alayhi salatu wassalam, wa nahnu fi suffa, akatutokeza wakati sisi tulikuwa ndani ya Suffa ama ndani ya Masjid ya An-Nabawi, Masjid ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa sisi tulikuwa wanafunzi ambao wamejifunga katika kikao moja katika Masjid Nabii sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akatuambia, ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila Batha, nani mmoja wenu ambaye anaweza enda kila asubuhi Batha? Batha ni ardhi, ni sehemu ambayo kwamba karibu na Madina, au ila al-Atiq, au aende Atiq ambayo ni ardhi pia ambayo kwamba iko katika Madina. Fayati minhu binaqatain, aende tu asubuhi bila wasiwasi na shida, alete ngamia mbili yake binafsi. Ni kama unaambiwa hao ambao kwamba nyinyi mmejaa ndani ya Masjid Kisii, nani angependa tu saa hii aondoke aende Kilgoris alete 200,000 bila wasiwasi? Unaenda tu unapokea na unarudi. Unaenda tu, ukifika tu Kilgoris unapatiwa 200,000 bila wasiwasi, bila shida, bila taabu, bila kazi, unapewa tu unarudi. Nani anataka? Watu wote wangesema mkono juu. Kisha Mtume akasema hiyo ngamia mbili komaweini, wamenona sana ngamia mbili, because Mtume sallam anapiga mfano haya ngamia sababu wakati ule watu wanapenda sana ngamia. Mali ambayo kwamba ni ya juu sana kwa Waarabu wakati hiyo ilikuwa ni ngamia. Mali ina thamana sana kwa Waarabu na watu wa zama hiyo ilikuwa ni ngamia. Akasema nani angelipenda aende Batha ama aende Atiq, ni sehemu mbili, aende akapate ngamia mbili ambazo zimenona, fi ghairi ithmin, hauendi kuua kuchukua ngamia hiyo. Hauendi Kilgoris kuua mtu uchukue hiyo mali, hapana, hiyo mali iko ready tu. Wala qati'ati rahimin, wala hautaenda kukosea uko yako. Kuna kijana jamaa yako ako na duka pale, unaingia kwa duka yake unachukua. La, yani hii mali Mtume sallam unaenda kupata ngamia mbili ambaye imenona bila kuingia dhambi. Hiyo mali si ya mtu yeyote, wala hautaenda kupokonya familia yako, la. Kila mtu anataka hivyo. Faqulna, tukamwambia ya Rasulullah, e Nabii Muhammad, nuhibbu dhalika, tunapenda. Na nataka anakataa mali ya bure. Nani atakataa mali ya bure? Aende tu Kilgoris apate milioni 2 bila kuua mtu wala kupokonya mtu yeyote. Tunapenda, sio? Tunataka kujua ni nini zaidi ya mali. Mali ya dunia si kitu. Leo kama uko na milioni, milioni 10, 20, milioni 100, 300, hiyo pesa saa hii tu, bahati mbaya ama nzuri kukufa, hakuna 100,000 ambayo tunaweka chini ya pilo yako tuzikwe na wewe, la, hamna. Mali ya dunia si kitu. Wasahaba wakasema, ya Rasulullah, wallahi tunapenda hivyo, twende tukachukue tu ngamia mbili ambaye zimenona, wala hatuingii dhambi, hatui mtu, wala hatuingii dhambi kupokonya familia, tunaichukua tu, tunataka. Qala, Mtume akasema, afala yaghdu ahadukum, mmoja wenu si aende asubuhi, ila almasjidi, aende masjid, fayataallamu, kisha ajifundishe, au yaqra, au asome, ayataini min kitabillah, aya mbili tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, khairul lahu, ni bora kwake, min naqataini, kuliko ngamia mbili. Aya mbili ambayo unaenda asubuhi ama jioni masjid, ambayo unajifundisha aya mbili, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, hiyo tu mbili. Aya mbili, qul huwallahu ahad Allahu samad, hiyo tu peke yake mbili. Unaenda masjid unajifundisha aya mbili, ndio bora kuliko ngamia mbili. Wa thalathun, na aya tatu ambayo unajifundisha ndio bora, khairul lahu min thalathin, kuliko ngamia tatu.
Wa arba'un, aya nne ambayo unaenda kujifundisha ndio bora, khairul lahu min arba', kuliko ngamia nne. Aya mbili ambayo unajifundisha ndio bora kuliko 200,000 ambayo unatafuta Kilgoris. Aya tatu ambayo unajifundisha ndio bora kuliko 300,000 unaenda kutafuta. Aya nne ambayo unajifundisha kwa ajili ya Allah na kutafuta ilm ndio bora kuliko wewe kwenda kutafuta 400,000 Kilgoris. Ni mfano tu. Ngamia moja ni 100,000 kwa saa hii. Example tu. Ama 50,000 whatever. Kwa hivyo tunafundishwa hapa ubora wa ilm, ubora wa kutafuta ilm, ubora wa kujifundisha. Usikae tu kila siku uko birabinas, kila siku uko juzu amma, kila siku upite juzu mbili. La ya habibi, ujifundishe, uko na muda. Wa a'daduhunna min al-ibli, hata kama ni aya 10 ni bora kuliko ngamia 10, aya 20 bora kuliko ngamia 20, idadi vile unataka. Kwa hivyo ikhwata al-iman, ilm ni kitu ambayo kwamba ni muhimu sana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، أيها المسلمون، hadithi ambayo tuliyosoma ilisimuliwa na Muslim. Hadithi ya mwisho inasimuliwa na Muawiya radhiyallahu anhu wa arda, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, mwenye Allah tabaraka wa taala anamtakia naye mazuri katika dunia, anamfahamisha dini yake. Kufahamu dini ni kujifundisha ilmu, ni kujifundisha elimu ya dini, ni kujifundisha aya za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi inasimuliwa na Bukhari. Na hiyo ina maana ya kwamba yule Allah jalla wa ala hajamfundisha dini wala hajamfahamisha dini, Allah jalla wa ala bado hajamfahamisha dini. Allah hajamtakia khairi. Namaanisha yule Allah jalla wa ala hajamtakia naye kujifundisha dini, hakumtakia khairi, because ni opposite. Kwa hivyo kitu muhimu katika maishani, ikhwatal iman, ni kujifundisha ilmu na kutafuta ilmu. Ilmu siku hizi ni rahisi sana watu kujifundisha. Unajifundisha ama uweza kujifundisha ukiwa nyumbani kwako. Siku hizi masheikh hafidhahumullahu taala, kuna ma TV ya Kiislamu nyingi sana siku hizi iko. Wives wasiwadanganye, watoto wasiwadanganye. Mnaweka Go TV, sijui Star TV, sijui nini TV katika manyumba, lakini ile channels ambazo kwamba mnachagua zote ni za kipuzi. Channels ambazo kwamba mnazichagua zote ni za haram. Channels ambazo kwamba mnazichagua zote ni za maasi. Lakini ukichagua channels ambazo kwamba ni za Kiislamu, ambazo kwamba sasa unaweza ambia watu ya TV, mimi nataka nichague A, B, C, D katika hizi channels, uniwekee channels 50 ya Kiislamu, channels 10 ya Kiislamu. Wakati ya jioni ikifika, badala mama awekee watoto cartoon na vitu ambazo kwamba ni mbaya na movie ambazo kwamba ni mbaya, au awekee vitu ambazo kwamba Allah jalla wa ala haziridhii, au nyimbo ambazo kwamba Allah jalla wa ala haitaki, basi ni mzuri awekee mawaidha. Kuna sheikhs ambazo kwamba wanatoa live muhadhara live jioni, saa kadhaa iko, saa 2 iko, saa 3 usiku iko, saa 4 usiku iko. Wewe unataka kukesha, wakeshe na khair. Mwisho wako usingizi unapata usingizi tamu mzuri bila stress. Sababu ni nini? Sababu kenye umesikiliza ya mwisho ni aya za Allah, ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtoto alale wakati anaangalia movie za ghost, movie ambazo kwamba ni za kishetani, movie ambazo kwamba ni mbaya.
Alafu mara nyingine unashinda mtoto anapiga kelele usiku, kwani anapiga kelele? Unashtuka babu, mtoto ni mgonjwa, kumbe mtoto anaota na yale ambayo kwamba aliona maghrib, aliona baada al-isha, aliona saa 4 usiku. Ikhwata al-iman, tumche Allah tabaraka wa taala. Kullukum mas'ul, nyinyi wote ni mas'ul, ni wachungaji, wa mas'ul an ra'iyati. Na Allah jalla wa ala atakuuliza ni nini umechunga. Familia yako kama umechunga vizuri, umewaelimisha, Allah jalla wa ala atakupa, Allah jalla wa ala atakupa khairi yake na pongezi siku ya Kiyama. Utawekewa taja nur, Allah jalla wa ala anakupatia. Allah jalla wa ala anakuheshimu, Allah jalla wa ala atakuheshimu na atakukarimu. Lakini ole wako wakati familia yako umewekea vitu ambazo kwamba ni mbaya, ambayo siku ya Kiyama watakuweka nayo juu ya mahkama ya Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, baba yetu ndiye ametupoteza. Ole wako. Ya Rabbi, baba yetu ndiye ametuwekea hizi channels ambazo kwamba ni za haram. Ole wako. Ya Rabbi, baba yetu ndiye amefanya hivi na hivi. Lakini wewe jaribu part yako, play your part, fanya mazuri. Wewe hauwezi ukaongoza na kuwapatia hidayah kila mtu. Maybe kuna mtoto mmoja anaweza haribika, wawili wanaweza haribika, hiyo haimo kwa mkononi mwako, lakini wewe fanya bidii. Dua ya wazazi inakubaliwa. Ombea watoto wako kila siku, ya Rabbi watoto wangu, ya Rabbi nataka niingie nao janna, ya Rabbi nataka wanifungulie mlango wa janna, ya Rabbi nataka tuishi vile tunavyoishi katika dunia, tuishi katika janna, ya Rabbi watoto wangu nitekelezee, ya Rabbi watoto wangu uniongoze. Wallahi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala one day one time atasikiliza dua yako, wa illa ukiwasahau basi itakuwa ni shida. Sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi biqawli inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din waj'alna aminina mutma'innina ya rabbal alamin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين، اللهم أهلك الظالمين بالظالمين، اللهم أهلك الظالمين بالظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم إن اليهود قد طغوا وبغوا، اللهم إن النصارى قد اعتدوا، اللهم أحصهم عددا، اللهم أحصهم عددا، واقتلهم بددا، واقتلهم بددا، ولا تبق منهم أحدا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.